Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za mida hii, natumai wote mwazima wa afya, mnaendelea vizuri na shughuli zenu za hapa na pale. Yes, tunakutana tena kwenye mazungumzo yetu. Kama kawaida, mi huwa nakuja kuzungumza tu vitu vilivyopo vinavyokusumbua kichwa muda huu. Mi nitakuja nikufafanulie hiki kitu maana yake nini. Na nataka kuzungumza vitu viwili kama muda utaniruhusu hapa nitazungumza vitu viwili. Na nataka kuzungumza na wewe kuhusu kesi ya Netanyahu ambayo mawakili wake wameomba mahakama ya Jerusalem kuipa muda kwa hofu ya usalama. Sasa usalama gani? Droni za Hezbollah zimekuwa tishio kiasi cha kutishia hata usalama wa ndani wa Israeli. Nataka kuzungumza kile alichokisema waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich, mpango kamili wa kuja kuitawala West Bank, ukingo wa Magharibi, ambao wanasubiri serikali ya Trump ije iwakamilishie mpango kamili wa kuikalia Palestina. Sorry. Kwanza nawakumbusha wale ambao wamekuwa wakikaa wakisubiri niweke content zangu ni posti, wazichukue, watoe picha, watumie sauti yangu, waweke kwenye mitandao yao. Nadhani siku mbili hizi kama mmepokea ujumbe kutoka wa onyo. Hii ni mara ya mwisho, mara ya nyingine hatutotoa onyo. Nadhani karibu wote ambao mnatumia kazi zangu bila ridhaa yangu mmekwisha kupata huo ujumbe, kwa sababu sijaruhusu mtu yoyote atumie kile ninachokiweka hapa kwenye mtandao wangu. Sijaruhusu yoyote atumie, na popote pale utapokutana na haya mazungumzo yangu au uchambuzi wangu kwenye mtandao wowote, please naomba nistue kuwa sehemu fulani ili nidili nao, kwa sababu ni wengi ambao nimejaribu kuwatumia ujumbe na wengine wameziondoa, lakini kuna wengine bado, lakini nitawashughulikia mmoja baada ya mwingine, na kila niliyempa onyo mara ya kwanza, mara ya pili sitoi onyo. Tutakutana huko mbele sehemu husika zinazotakiwa. Umeanzisha channel yako, umeanzisha vitu vyako, jaribu kutumia content zako, katafute content zako, soma, tafuta, andika, sio uende kuchukua content zingine mtu ameweka halafu wewe unataka kuchukua uzitumie kwa upande wako. Nchini Israeli kule mawakili wa Benjamin Netanyahu katika moja ya kesi zake, Netanyahu amekuwa na kesi nyingi kwa kipindi kirefu. Hizi kesi hasa zilianzia 2019. Unakumbuka 2019 mpaka kufika 2021 Israel ilikuwa imeshafanya uchaguzi kama mara tano. Na kwa nini ilikuwa inafanya uchaguzi mara nyingi? Kwa sababu wale watu ambao Netanyahu alikuwa anaungana nao mara nyingi kwenye serikali zilizopita ni hawa kina Yair Lapid, kina Gideon Sa'ar ambao sasa ndio amemteua kama waziri, lakini kina Benny Gantz wakati yuko Blue and White, walikuwepo kina Gadi Eisenkot, hao wote ni washirika wake ambao walikuwa wanaungana naye kwenye serikali. Kina Naftali Bennett walikataa kuungana na Netanyahu kwenye serikali kwa sababu walisema kuwa huyu ana kashfa nyingi, kashfa zake ni za ufisadi ambao umetajwa, ufisadi, matumizi mabaya ya madaraka, rushwa, hongo. Alikuwa na kesi kama nne mfululizo ambazo zilitokea, kwa ndio maana wakaacha kuungana naye. Hata serikali ya mwisho iliyodondoka kina Naftali Bennett na wenzake kina Yair Lapid hawakuungana na Netanyahu, walikuwa wameungana wenyewe na vyama mseto vingi, na hata kudondoka kwa muungano ule wa vyama vingi, ndio maana Netanyahu akaamua kuungana na right wings hawa kina Bezalel, kina Itamar, kwa sababu wale ambao kwa kawaida amekuwa akiunda nao serikali kwa miaka mingi, yani vyama vyenye mrengo wa centrist, mrengo wa kati na mrengo wa kushoto vilikataa kuungana naye, ndio maana unaona akaamua kwenda kuungana na right wing ambao vyama vya Kizayuni. Matokeo yake kuleta hii serikali ambayo imekuwa serikali tata kabisa katika historia ya Israeli. Mawakili wake wanaiomba mahakama kuwa iongeze miezi miwili na nusu katika kesi yake ambayo alikuwa anatakiwa akatoe ushahidi wiki hii kwenye mahakama moja kule Jerusalem. Kwa nini wanapeleka? Wanasema hofu ni usalama, usalama ambao umemfanya Netanyahu sasa takriban karibu wiki mbili au wiki tatu amekuwa haonekani kwanza hadharani, na pia anatakiwa kuishi kwa kufuata maelekezo kutoka shirika la ndani la Shin Bet ambao ndio linampa maelekezo ya kutoka kwenda wapi. Netanyahu sasa hatoi hotuba za live, haonekani kwenye umma.
Kwa sababu ya hofu ya usalama. Na hofu ya usalama ulitoka toka wakati Hezbollah walivyorusha roketi ile, walirusha drone ambayo inajulikana kwa jina la Hudhud ambayo ilisafiri kilomita 70 kutoka kwenye mpaka wa Lebanoni mpaka kupiga kwenye nyumba ya Netanyahu kule Kaiseria Haifa, kupiga kwenye dirisha la nyumba yake. Na hofu sasa hiyo ndio ikasababisha kuwa Netanyahu kuwa upo kwenye tishio la kuuawa. Kwa sababu hiyo hutakiwi kutoka, hutakiwi kuonekana bila kufuata maelekezo ya shirika la Shin Bet au Amani. Kwa hiyo Netanyahu hivi sasa anaishi kama walivyokuwa wanaishi kina Nasrallah au walivyokuwa wanaishi kina Yahya Sinwar kwa kujificha, na mara nyingi anasemekana anafanya kazi kwenye chumba chake cha chini ya ardhi katika ofisi yake Jerusalem chini ya ardhi, lakini haruhusiwi sana kutoka au kuonekana wazi. Lakini hii si tu Netanyahu, imepelekea pia kulikuwa kuna harusi ya mtoto wake ikabidi iahirishwe kwa sababu kuwa usalama ni mdogo. Unakaa unajiuliza usalama unapotea wapi kwa nchi ambayo ulishaambiwa kuwa ina mifumo bora kabisa ya ulinzi wa anga. Sasa hili linatokea wapi kuwa Hezbollah wamekuwa tishio hadi ndani ya miji ambayo ina ulinzi wa hali ya juu? Ya kwa hivi siku za karibuni kuwa kitendawili kimekuwa kigumu sana kwenye mifumo ya ulinzi wa ndani wa Israeli, hasa mifumo ambayo inashughulika kupambana kama droni. Hizi droni za Hudhud zimekuwa na shida sana ndani ya Israeli. Ndio droni ambayo ilipenya na kwenda kupiga kwenye kambi ya Binyamini kule, tukaambiwa wanajeshi wanne walifariki na wengine kujeruhiwa. Ndio hii droni ambayo ina uwezo wa kwenda kupiga mpaka kwenye kambi ya jeshi ambayo pia kuna mifumo ya ulinzi wa anga, lakini inaweza kupiga. Lakini mara kadhaa vyombo vya habari vya Israeli vimezungumza kuhusu hizi droni ambazo huwa zinaonekana zinaingia kwenye anga, lakini mara nyingi zinapotea, hazijulikani, zinakuja kuonekana zimekwisha kupiga. Aina ya hizi droni ni katika droni ambazo anazitumia sana Urusi kwenye vita ya Ukraine kule. Ni droni ambazo hazionekani mara nyingi kwenye rada, ila unashtukizia tu imemaliza kazi. Na kingine ambacho kinachowachanganya kabisa ni kuwa hizi droni zinasafiri mchana, mara nyingi zinarushwa mchana na zinaonekana kwenye macho ya watu hizo, lakini kila wanapozitafuta kwenye mifumo ya ulinzi inakuwa ni shida sana kuzipata. Kwa hiyo swala la usalama linaenda kusababisha Netanyahu aishi chini ya ardhi. Hivi sasa anaishi chini na hatoki hadharani, na hata hizo hotuba unazoziona hivi sasa za Netanyahu zinakuwa recorded kama vile walivyokuwa wanaishi wengine. What goes around comes around. Kwa hiyo kama walivyokuwa wanaishi wale viongozi wengine, ndio Netanyahu anavyoishi hivi sasa, kwa sababu haruhusiwi kusafiri sana, haruhusiwi kuonekana kwenye umma, haruhusiwi vitu vingi, kwa sababu wanafahamu kuwa yuko target sana, ni mtu ambaye anatafutwa sana na kuuawa kama vile alivyomaliza kuwaua wengine. Kwa hiyo hii ndio mahakama imeombwa irefushe kesi yake, na hii ndio sababu kubwa ambayo imemfanya Netanyahu kwa muda mrefu sana asimalize vita, kwa sababu anafahamu kuwa umalizaji wa vita ni kwenda kukabiliana na kesi zangu ambazo nimekutana nazo. Taarifa iliyotoka leo ndani ya Israel ikaonyesha kuwa Shin Bet walitoa taarifa kupitia gazeti la Kan la Israel lilitaja kuwa leo kuwa Shin Bet walimpa taarifa Netanyahu kabla ya shambulizi la Oktoba 7. Ilikuwa ni muda mfupi sana umebaki kabla ya lile shambulizi, kuwa walishamjulisha kuwa Hamas watafanya mashambulizi ndani ya Israel. Sasa hii ni nyingine kesi ambayo inaunganishwa katika kesi zake nne, huenda na ikawa ni kesi nyingine, na ndio maana kuwa Yoav Gallant wakati anajiuzulu, katika kitu kingine alichokisema kuwa ambacho kilisababisha aondolewe ni kile alichosema kuwa uchunguzi huru ufanyike kwa kile kilichotokea kwenye mashambulizi ya Oktoba 7, pia lazima kifanyike, na uchunguzi huru ufanyike kwa uvujaji wa taarifa kwenye ofisi ya waziri mkuu. Pia Gallant aliyazungumza hayo, ndio sababu hivi vitu vilimsababisha Netanyahu kumkera. Acha lile kubwa lilikuwa linaenda kuidondosha serikali, mpango wa usajili wa Orthodox kwenye jeshi ambao kuwa Gallant alikuwa anaulazimisha utokee na Netanyahu alikuwa hautaki kwa sababu viongozi wa mrengo wa kulia walikuwa wamemtishia kwa huu mpango ukipita sisi tunaiangusha serikali. Kwa hiyo Netanyahu kabla ya kuangusha serikali yake akaamua amuondoe Yoav Gallant, mtu kutoka kwenye chama chake cha Likud, akampeleka pembeni. Waziri wa fedha Bezalel Smotrich kupitia Twitter au X aliandika kuwa imefika ni wakati sahihi wa mwaka 2025 kuichukua rasmi eneo la Yudea na Samaria. Wenyewe wanasema Yudea na Samaria, yani ile eneo la West Bank, ile ukingo wa magharibi wote wa Palestina, kwa msaada wa Donald Trump.
Yani mategemeo yaliyopo ndani ya Israeli kuwa ujio wa Donald Trump sasa utatupa kilicho zaidi, utatuwezesha kuchukua maeneo ambayo tulikuwa hatujayachukua. Yani unatulazimisha sasa kuikalia Palestina nzima kwa msaada wa Donald Trump. Hatujui hayo, huo mpango utakuwaje? Je, Donald Trump atakuja kuwapa hicho wanachokitaka? Kwa sababu tangu kukaa kwake kwenye nafasi hii ya waziri wa fedha, yeye na waziri wa usalama wa taifa, kabla hawajaungwa kwenye serikali walitoa masharti kwanza. Bezalel alimwambia Netanyahu, kama unataka niungane na wewe nitakuwa waziri wa fedha. Akaambiwa utakupa, na yule mwenzake Itamar Ben-Gvir alimwambia mimi nitakuwa waziri wa usalama wa taifa. Lengo lao likuwa ni ukaliaji. Hawa wote mawaziri kabla ya kuwa mawaziri wa Netanyahu, tayari ndani ya Israel mahakama za Israel zilishawakuta na makosa ya ugaidi, yani kuwa walishakutwa na makosa ya ugaidi ya kukiuka maadili, na hawa wote walishawahi kuwekewa vikwazo na Marekani. Kwa hiyo hawa ni mawaziri ambao tayari hata Marekani hawataki, wala huwezi kuwaona wanasafiri kwenda Marekani. Sasa yule alivyoshika kwa waziri wa fedha, lengo nini? Kutoa fedha kwa wingi kuwapa walowezi waweze kujenga makazi mengi kwenye ardhi ambayo kisheria sio ya kwao, ambao wanayakalia kwa nguvu. Lakini huyu mwingine wa waziri wa usalama wa taifa, lengo kumiliki polisi ili aweze kuvuka mstari kwenda upande wa pili na kuwalinda walowezi wanaofanya ujenzi. Kwa hiyo ni wote kama vile wakawa wametimiza malengo yao. Sasa Bezalel anasema kuwa tunamsubiri Trump. Trump baada ya kuingia kwake atatusaidia sisi kuichukua Judea na Samaria, yani kuwa sasa rasmi wapewe ile, yani waikalie ile West Bank. Kwa hiyo unaweza ukaelewa hata malengo ya vita ya Gaza kule kwenye ukuta ni Hamas, lakini kiuhalisia ni ethnic cleanse, kuwa shida ni ardhi, tunataka tuchukue eneo lote tujitawale, na huo ndio umekuwa mpango. Lakini upande wa Trump unaweza ukajiuliza kweli huu mpango ni kama Trump naye anauandaa. Trump leo alimteua Elisa Franklin huyu kuwa balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa, ndio alimteua. Nimeshindwa kuelewa kuunga doti kwa nini mabalozi kwa mfululizo wamekuwa ni wanawake kwa Marekani, kwa sababu mwaka wa mwisho wa Trump balozi wa Umoja wa Mataifa alikuwa ni Nikki Haley. Nikki Haley ambaye walienda naye kugombea nafasi ya urais kuteuliwa kwenye Republican mpaka mwisho wakachuana Trump na Nikki Haley. Lakini baada ya Nikki Haley tumemwona Biden alimteua huyu mwanamama Linda Greenfield, Linda Thomas. Baada ya Linda Thomas anateuliwa huyu mwanamke tena Elise. Kwa hiyo sielewi doti ya kuunga wanawake, lakini kilichonifikirisha tu kuwa huyu aliyemteua Trump ni mmoja wa aliyemteua Trump ni mmoja ya wabunge kutoka pale New York ambaye yeye kiasili ni Myahudi kabisa, ni Mzayuni, na amekuwa akishutumu sana Baraza la Usalama, amekuwa akiungana na Trump katika kushambulia, yani kila chochote aliungana nacho. Aliungana na watu ambao walikuwa wakishambulia wanafunzi ambao walikuwa wanaandamana dhidi ya maandamano yale ya kutetea wa Palestina, aliungana nao. Kwa hiyo amekuwa ni mtetezi wa hali ya juu wa Israel, lakini yeye ni mtumishi wa Marekani. Sasa huenda haya ni maandalizi ya kuanza kuweka watu kwenye system ambao kuwa watakuwa na utetezi wa Israel bila kikwazo, ili kuja kutimiza lengo la kuja kuikalia, lakini sio rahisi kihivyo, kwa sababu hata Trump alipotaka kutumia fedha, alipotaka kutumia ushawishi wake 2016 kuichukua Palestina kwa njia aliyotaka yeye, yalimshinda, akaamua kuachana nayo. Sasa wacha tusubiri tuone mpango mpya wa Trump. Je, kuwa huu mpango wa hawa mawaziri wa Israeli wa kuja kuikalia ukingo wa magharibi wote kuchukua na kuchukua Gaza yote na kuchukua eneo lote kama vile wamevyokuwa wakisema utatimia kupitia mpango wa Trump? Nadhani Trump ana majukumu mengi sana, sioni kuyatimiza kwa miaka 4, kwa sababu ukiangalia ni karibu dunia nzima inamsubiri aje akae pale kurekebisha kila kitu, kuanzia ndani wa Marekani wanataka warekebishie maisha yao kutoka maisha ya Biden kule Urusi, Ukraine anatakiwa amalize ile vita, lakini hapa Mashariki ya Kati kila mtu anatakiwa ampe nafasi yake. Ukiwatazama wale wafalme wa Gulf wote wanamsubiri kwa mambo aliyoyakwamisha ambayo alianzisha wakati alikuwa rais, akaondoka hakuyamaliza. Nikiona miaka 4 ya Trump naona kuwa sidhani kama atayatimiza haya. Jamani, nimetaka kuzungumza na nyinyi jioni hii hivi vitu. Asanteni. Basi usisahau kusubscribe.